Jeshi la Polisi Tanzania latoa kauli, tunachunguza kifo cha Daktari Nchimbi. Jeshi la Polisi Tanzania kwa kushirikiana na wataalamu wengine wa uchunguzi limesema linachunguza kifo cha Daktari Dismas Dominic maarufu kama Nchimbi mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Ulyankulu, aliyekuwa akifanya kazi katika kituo cha afya cha Ulyankulu, ambaye amekutwa amefariki dunia huko katika eneo la Kombo Masai, kata ya Malolo, mkoani Tabora. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania David Misime imesema mwili wake umekutwa ukiwa na drip yenye dawa ambayo haijafahamika mkononi mwake. Daktari huyu alimuaga mkuu wa kituo chake cha kazi na mke wake Septemba 2 mwaka 2024 kuwa anaelekea Tabora kushughulikia akaunti yake ya benki iliyokuwa na changamoto na angerejea Septemba 3 mwaka 2024. Septemba 4 mwaka 2024 akupatikana kupitia mawasiliano yake ya simu. Septemba 10 mwaka 2024 daktari mkuu wa kituo hicho cha afya akiambatana na mke wa daktari huyo walifika katika kituo cha polisi na kutoa taarifa ya kutoonekana kwake toka Septemba 2 mwaka 2024. Tarehe hiyo hiyo Daktari Nchimbi alimtumia ujumbe mke wake kwa njia ya WhatsApp unaosema kuwa nisamehe sana, baada ya dakika chache sitakuwa nanyi duniani. Mke wangu, unaomba simamia kila kitu nilichoanzisha. Pesa zote zipo akaunti ya CRDB. Simamia na watoto wasome. Kwa heri. Baada ya ujumbe huo kupatikana tena hadi alipopatikana Septemba 13 mwaka 2024 majira ya saa 3 usiku akiwa amefariki dunia. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa alishajaribu kujiua mara mbili. Ni taarifa kutoka mkoani Tabora. Hatimaye Jeshi la Polisi Tanzania kwa kushirikiana na wataalamu wengine wa uchunguzi limesema linachunguza kifo cha Daktari Dismas Dominic maarufu Nchimbi mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Ulyankulu aliyekuwa anafanya kazi katika kituo cha afya Ulyankulu, ambaye amekutwa amefariki dunia huko katika eneo la Kombo Masai, kata ya Malolo, mkoani Tabora. Kanisa Katoliki la kemea utekaji Tanzania. Kanisa Katoliki nchini limeonyesha kusikitishwa na mfululizo wa matukio ya utekaji na mauaji yanayotokea kwenye maeneo mbalimbali nchini na kupelekea watu kuishi kwa hofu, ambapo limetaka uchunguzi wa haraka ufanyike ili wahusika wachukuliwe hatua kali za kisheria. Makamu wa Rais Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki Tanzania Askofu Eusebius Nzigilwa amesema hayo wakati akisoma tamko la baraza hilo kwenye kongamano la 5 la Ekaristi Takatifu Kitaifa lililofanyika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Askofu ameendelea kusema kuwa tukiangalia hali ya sasa ya nchi yetu tunaona tunu yetu ya undugu na amani imeshambuliwa. Hii inatokana na matukio yaliyotokea nyakati za hivi karibuni za watu kutekwa, kuumizwa na hata kuuawa. Tunajiuliza ni nini kimetokea kwenye tunu ya taifa letu? Taifa letu limekosea wapi? Je, ni uongozi au mamlaka husika pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimezidiwa nguvu na hata kushindwa kudhibiti hali hii? Sisi maaskofu hatuamini makundi haya yanazidi nguvu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hivyo tunaviomba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viende vikatimize majukumu yao ili kurudisha heshima ya taifa letu ya kuwa kisima cha undugu na amani. Tunaungana na watu, taasisi na jumuiya za kimataifa kulaani na kukemea vitendo hivi vya kuhalifu vya utekaji. Tunaunga mkono wito wa viongozi na watu mbalimbali wa kufanya uchunguzi wa kina na wa haraka ili wale wote waliohusika na matukio hayo wafikishwe mbele ya sheria, na ambapo hawakuwajibika kwa kadri ya nafasi zao wawajibishwe hapa nchini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Kanisa Katoliki nchini limeonyesha kusikitishwa na mfululizo wa matukio ya utekaji na mauaji yanayotokea kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini na kupelekea watu kuishi kwa hofu, ambapo limetaka uchunguzi wa haraka ufanyike ili wahusika wachukuliwe hatua kali za kisheria. Tundu Lissu atoa kauli, maandamano yako pale pale Septemba 23 mwaka 2024. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu amesema maandamano yaliyotangazwa na chama hicho kupinga vitendo vya utekaji nchini yako pale pale Septemba 23 mwaka 2024. Tundu Lissu ameendelea kusema kuwa hii ni habari ya kuingia barabarani, watu wanazungumza visivyo kabisa. Kwani tangu lini kuingia barabarani ni haramu katika nchi hii? Sheria za nchi hii zinasema ni haki kuandamana, na ukiandamana ni haki kupewa ulinzi na polisi Na ukihitaji msaada wa kisheria, anasema unapatiwa msaada wa polisi, kwani watu wanafikiria kuandamana ni haramu katika nchi. Tundu Lissu ameendelea kusema kuwa kwa hiyo habari ya kuandamana au hatutaandamana, sisi tunatoa kauli moja tu, sisi tutaandamana kwa sababu ni halali. Tunataka matendo ya wahalifu wakamatwe. Watu wameua, watu wanachukua mtu kwenye basi wanaenda kumuua, na ishatokea mara nyingi sana. Mnataka wafu ya watu wangapi ndio tuseme sasa inatosha? Kwa hiyo maneno matupu hayatoshi. Sisi tutaandamana. Tunataka uwajibikaji, na maaskofu wetu wamekwisha sema wanataka uwajibikaji. Sheria haisemi mambo ya kuomba kibali polisi wakawashike na kuwachukulia hatua hao wanaosema watavunja amani, lakini hawawezi kusema sisi tusitumie haki yetu ya kuandamana kwa sababu wahalifu watakuja kuharibu, wakawakamate wahalifu. Ni maneno ya Tundu Lissu. Tundu Lissu ameendelea kusema kuwa kuhusu hofu ya kutopewa kibali, sheria za nchi hizi zinasema tunatoa taarifa tu, hatusemi tukaombe kibali. Taarifa tunatoa, lakini kwa kusema kwa sababu Nchimbi ameshasema. Nilipopigwa risasi mie, rais wa awamu hiyo John Pombe Magufuli alilaani na akasema hao waliopiga risasi wakatafutwa, wamekusha tafutwa. Mnataka wawaue wangapi? Watekwe nyara wangapi? Ndio tuseme hapana. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akiongea baada ya kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa lililofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu amesema maandamano yaliyotangazwa na chama hicho kupinga vitendo vya utekaji nchini yako pale pale Septemba 23 mwaka 2024. Kuwa TEC Padri Charles Kitima amewaita na kuwasimamisha pamoja kisha kuwatambulisha kwa waumini katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Emmanuel Nchimbi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu na katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, na kisha kumuelezea kila mmoja kwa ufupi, ambapo pamoja na mengine katika kuwaelezea kwake Padri Kitima ametumia muda mwingi kurejea maneno nyinyi nyote ni ndugu, mkaishi kwa upendo, na amewataka wapeleke tunu za Injili na wakasambaza upendo kwenye vyama vyao vya siasa. Hayo yamejiri leo kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo kumefanyika kilele cha kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa, ambapo maelfu ya waumini wa kanisa la Katoliki nchini walishiriki wakiongozwa na rais wa Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki Tanzania TEC, Askofu Wolfgang Pisa. Padri Kitima amesema kuna siku mwaka 2017 nilienda Nairobi kusimamia mgonjwa kutoka jimbo la Singida, alikuwa ni Tundu Lissu ambaye alikuwa amepigwa risasi kwa sababu ambazo mpaka leo hazijajulikana. Nikaenda nikamkuta amelala, nikamwambia wewe mheshimiwa, pole sana. Mheshimiwa akasema asante faza, lakini alikuwa anaongea Kinyantulu. Sasa nikamwambia utamsamehe aliyekupiga risasi? Akaniuliza, faza, nitamsamehe vipi wakati simjui? Nionyeshe, lakini kwa Kinyantulu. Akaniambia faza, Mungu yupo. Nikamshuhudia uwepo wake. Hayo yalikuwa ni maneno ya Tundu Lissu. Sitompa aongee sababu najua wanasiasa wanaweza wakaanza kurushiana maneno hapa hapa. Msisahau Daktari Emmanuel Nchimbi alisoma na Baba Urasa Ulu Seminari, kwa hiyo maadili ya seminari lazima yaingie huko. John Mnyika alikuwa anataka kuwa kama Fadha Ruwaji na amechelewa kweli kweli kuoa. Mnyika ameoa mwaka huu, unaweza ukaamini. Mnyika naye alisoma Maua Seminari, kwa hiyo sala za Mtakatifu Francis zipo hapo. Ndiyo maana hata siku ile Mbeya alipotaka kupigwa ajui kurusha ngumi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katibu mkuu wa TEC Padri Daktari Charles Kitima amewaita na kuwasimamisha pamoja kisha kuwatambulisha kwa waumini katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Emmanuel Nchimbi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika, na kisha kumwelezea kila mmoja kwa ufupi, ambapo pamoja na wengine katika kuwaelezea kwake Padri Kitima ametumia muda mwingi kurejea maneno nyinyi nyote ni ndugu, mkaishi kwa upendo, na amewataka wapeleke tunu za Injili na wakasambaze upendo kwenye vyama vyao vya siasa.